Bodi ya chai nchini TBK imetangaza mipango ya kuweka mashine za kisayansi za kupima chai katika soko la mnada wa chai la Mombasa. Akizungumza mjini Kericho baada ya mkutano wa mashauriano na wakurugenzi 120 wa kiwanda cha chai kutoka eneo la magharibi mwa bonde la Ufa, katibu mkuu wa kilimo Paul Rono alifichua kuwa vifaa vya kisayansi vya kupima chai vitafanya kazi ndani ya miezi mitatu. Hatua hiyo ni muhimu na inalenga kushughulikia malalamishi ya muda mrefu kuhusu kutofautiana kwa ubora wa chai kutoka kwa viwanda vya mashariki na magharibi mwa maeneo yanayolimwa chai ya eneo bunge ama ya eneo la bonde la Ufa. Mbinu ya sasa ya chai ambayo inategemea tathmini ya kibinafsi na wanaoonja imezua ukosoaji haswa kutoka kwa wakulima wa KTDA magharibi mwa mkoa wa bonde la Ufa ambao wanahoji kuwa ina upendeleo na inasababisha malipo ya bonasi ya chini.
We also support the current tea testing mechanism, and Tea Board has already put up the infrastructure, and they are in the process of installing the equipment, which I think within the next 3 months it should be there.
Economy ya Torsagek in the next 5 years itakuwa juu sana, because hii kahawa kila mkulima akipata at least 100 na kuenda juu, in the next 5 years mtakuwa mnapanga laini. Nikijenga hiyo parchment store, nilikuwa nauliza committee, kwa nini store imekaa bila kahawa? Sasa kahawa itaanza kukuja.
This is the leading society in the county which managed to pay the farmers 100 Kenya shillings. This is in the spirit of President Ruto's agenda of bottom-up, that the way to go is to sort out agriculture and agribusiness so that it can put money to the people's pocket.
Uhaba wa maji umekuwa tishio kwa watu wengi haswa maeneo kame nchini na